Dunia ya leo hii ndio nikawaambia hii mambo ya michango michango hii.
Today's world. That's why I told you about the contributions.
Dunia ya leo ni ngumu hivi, mjue kuna wafanyakazi wengi watafutwa kazi na watu, maana misaada mingi inayotoka Amerika ng'ambo huko
In today's world, it's very difficult. We have so many workers will be sacked because all the help from abroad has now come to a halt.
imesitishwa. Ndio ilikuwa imefanya wengi wanaandikwa kazi.
That's why so many were employed.
USAID ina miradi mingi humu,
The USAID had a lot of properties.
miradi mingi imewekwa humu ya kusaidia Afrika hii.
A lot of projects were put into place to assist Africa.
Leo misaada mingi imesitishwa ya kutoka huko.
Today, all the assistances have come to a halt.
Inabidi ndugu zetu wengi wakose kazi.
And our brethren are now losing jobs.
Watalipwa na nini?
What will they be paid with?
Hata wengi wamepewa tayari livu waende mji, maelfu ya watu
Even some already have a leave to go to their places.
watalipwa na nini?
What will they be paid with?
Alafu na ni uongofu wetu wa humu.
And they are just our followers here.
Tena hapo umewawekea mwisho wa mwezi michango tena.
And then you're asking for contribution at end month.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wengi wamekosa kazi saa hii, wamerudi mijini mwao, na wengi watakosa kazi, maana nchi za huko uzunguni zimekatisha misaada mingi mingi.
So many have lost their jobs. They have gone to their homes, and so many will lose their jobs because all the countries abroad have halted all the projects.
Tuwaombeeni wote hao angalau wapate mawazo mengine, ni biashara.
Let's pray for all these people. They get other merchandises.
Maana wengi wakikosa kazi hivyo, mapato ya serikali imepungua, maana kodi zao ndio zilikuwa zinaendesha mapato, hivyo kodi limepungua.
Because when they miss out the jobs and the economy of the country goes down, because it's their taxes that were taking the now the taxes have gone down.
Wamekodisha manyumba, wenye nyumba hawatapata mapato,
The renters will not be able to get money.
wenye maduka hawataona wateja.
The ones who have shops will not have any customers.
Ndio ni msururu wa upungufu unaenda mpaka huko chini.
So it's a really long way.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo amekodisha nyumba atashindwa kulipa nyumba.
One who has rented will be unable to pay.
Mwenye nyumba ndio ametegemea hapo kwamba nina wateja wananilipa mwisho wa mwezi.
The owner of the house is dependent on that, that I have customers that are paying at end month.
Haya, wamesimama kazi, watakulipa na nini?
Okay, the work has come to an end. What will they pay with?
Itabidi watoke kwa manyumba wakaishi hata kwa vibanda, maana bei ya nyumba yako iliyo safi hawezi.
They have to go out of the houses and go to live in a kiosk because they can't afford the rent.
Haya, ulijenga nyumba yako, wateja hakuna.
You've constructed your house and there are no renters.
Walikuwa na uwezo wa kukulipa, maana wako kazini.
They were able to pay because they were working.
Leo kazi hamna.
Today they don't have a job.
Watoto wengine itabidi waache shule.
Some children will have to drop out of school, and you have your own private school, and parents don't have the school fees.
Una shule yako ya binafsi, wazazi wamekosa karo. Endeni kwenu mlete pesa, hakuna.
Go home and bring school fees. There's no money.
Endeni nyumbani, wataenda nyumbani watakaa.
Now go home. They'll just go home.
So tumuombeni Mungu arehemu Afrika yetu hii, maana ni pigo kwa Afrika nzima, si kwa nchi yetu pekee yetu.
So let's pray to God in our Africa, because it's a calamity.
Misaada hiyo ilikuwa inasaidia Afrika yote,
All the help was really assisting Africa.
na leo imesitishwa sasa.
And today they have been stopped.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wengine wamepewa tayari livu waende mijini mwao.
Some have already been given a leave to go back to their home place.
Mshahara wa mwisho mtu amepokea ni huu wa mwezi wa kwanza basi.
The last salary they have received is the February salary.
Na katika hao ni waongofu wetu humu.
And we have amidst our followers who are there.
Haleluya.
Hallelujah.